Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Leo nataka nikusafirishe kidogo, nikupeleke katika nchi za Ulaya, na hususan tunataka tutazame siasa ya nchi ya Ukraine, namna gani inakwenda kubadilisha ramani ya dunia au kuathiri uelekeo wa dunia. Tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2024, nchi ya Ukraine iliingia katika mgogoro wa kikatiba rasmi, kwa sababu toka mashambulizi ya nchi ya Russia yalipoanza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, rais wa nchi hiyo Vladimir Zelensky alitangaza rasmi kuanza kutumika kwa martial law, kwa sheria za kijeshi, ukiachilia mbali sheria za kiraia. Na kwa kawaida sheria za kijeshi zinapoanza kutumika katika nchi, kuna mambo mengi yanaweza yakabadilika. Mfano, katika nchi ya Ukraine inapotumika zile martial law au sheria za kijeshi, maana yake ni kwamba hata zile public holiday, zile sikukuu za kitaifa zinakuwa ni siku za kazi, haziwi tena ni siku za mapumziko. Lakini katika upande wa masuala ya uchaguzi na uongozi, katiba ya Ukraine ipo tofauti kidogo na katiba za nchi nyingine kama Israel. Mfano, Israel inapokuwa kuna kipindi kuna vita na mfano wake, uchaguzi unakuwa haufanyiki kabisa, na aliyeko madarakani maana yake anaendelea kubaki madarakani, na ndio hicho kinachoonekana kwa mfano kama kipindi hichi. Lakini kwa nchi ya Ukraine ni kwamba muda wa rais aliyoko madarakani unapokuwa umekwisha, maana yake nchi inasimamiwa na bunge, yaani bunge ndio linapewa muda wa ziada wa kuendelea kutawala na sio rais. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi wa 5 ilikuwa ndio tarehe ya mwisho ya Rais Vladimir Zelensky. Kwa hivyo licha ya kwamba tarehe imeshafika, lakini ameendelea kubaki madarakani, kitu ambacho kimeweza kutengeneza sintofahamu, ingawa si mara ya kwanza kwa nchi ya Ukraine kuwepo na ukiukwaji wa katiba, kwa sababu hata mwaka 2014 kwa aliyekuwa rais ambaye baadaye alikuja akapinduliwa madarakani Viktor Yanukovych, kutoka kwake madarakani hakukuzingatia taratibu zote za kikatiba. Na mbali zaidi ni kwamba maseneta wa Marekani, yani maafisa wa ngazi za juu za Marekani kama kina Senator McCain na baadhi ya maafisa kama kina Victoria Nuland walishiriki moja kwa moja katika maandamano ya kuhakikisha kwamba Yanukovych anatoka madarakani, kwa sababu tu mlengo wake ulikuwa ni mlengo wa nchi ya Urusi. Kwa hivyo hakuna katiba yote ilikuwa imezingatiwa katika hilo. Na the same way kwa kipindi hichi vile vile Zelensky anaendelea kubaki madarakani na ili hali kwamba hakuna katiba yoyote ambayo inamkubali tena yeye kuendelea kubaki madarakani, kwa sababu kosa la kwanza alilofanya wakati anatangaza martial law, hakutangaza kwamba tuko vitani, kwa hivyo tunakwenda ku apply martial law. Lakini ya pili, hakutangaza kama kuna operation hata maalum ya kivita ili iweze kumruhusu yeye kwenda kutangaza hiyo martial law. Lakini jambo la tatu ni kwamba muda umefika na yeye bado ameendelea kubaki madarakani, na ndio maana inachoonekana kwamba katika makubaliano ya amani yanayotaka yazungumzwe kule Geneva, Uswizi, siku kadhaa mbele, nchi ya Urusi haikusudiwi kualikwa katika kile kikao, kwa sababu moja katika hoja za nchi ya Urusi ni kwamba tunaingiaje kwenye makubaliano ya amani na mtu ambaye hatambuliwi na katiba kwamba ni rais. Kwa hivyo kwa kulinda hilo, nchi za magharibi zinaonekana kwamba zimefocus kwamba nchi ya Urusi isije ikaenda katika hicho kikao ili kuhakikisha kwamba makubaliano ya amani wazungumze katika perspective ambayo wanaiona wao. Kwa hiyo kuna tatizo hili katika nchi ya Ukraine kwa sasa. Sasa tunapata picha gani kiujumla? Cha kwanza tunapata picha kwamba Vladimir Zelensky ni chaguo sahihi kwa nchi za magharibi, na ndio maana zimeamua kukalia kimya. Imeamua kukalia kimya swala la Zelensky kuendelea kubaki madarakani, na ili hali muda wake yeye wa kuwa kama rais umekwisha kwisha. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunaliona kwamba Zelensky ni chaguo sahihi kwa nchi za magharibi. Lakini jambo la pili tunaliona ni kwamba nchi ya Ukraine ni nchi ambayo ina bahati mbaya ya kushindwa kuandika historia yake yenyewe. Ni nchi ambayo mara nyingi inaathiriwa na mtu wa tatu, aidha inaathiriwa na rafiki yake au adui yake, kwa maana ya kwamba mara nyingi mambo yake yanaamuliwa na mtu wa pembeni, haiamuliwi na Ukraine yenyewe. Na hii hasa inatokana na umuhimu wa eneo la Ukraine hasa, umuhimu wa eneo la Ukraine hasa kwa sababu Ukraine pale ilipo ipo katikati, ndio sehemu pekee yenye kuweza kuunganisha watu wa upande wa mashariki na watu wa upande wa magharibi. Kwa hiyo dola zote zinazotoka magharibi Kutaka kutawala nchi za mashariki huwa lazima zipitie Ukraine. Hata ukirudi katika Second or First World War, kwenye Second World War wakati Adolf Hitler anataka avamie sehemu za Urusi, maanake geti la kupita hasa ilikuwa ni nchi ya Ukraine. Na hata ukiangalia dola za nyuma zote ambazo kwa wanajaribu kufanya kama zile empire ya French Empire au Austrian Empire, zote wakati zinataka zivuke kwenda kukamata sehemu za mashariki, ilikuwa lazima upitie katika sehemu ya Ukraine. Kwa hiyo shida kubwa inayotokea ni kwamba Ukraine ni sehemu muhimu. Ukraine ni sehemu muhimu ambayo huwezi kutawala upande wa mashariki mpaka uhakikishe kwamba Ukraine unayo, kwa sababu ile ni geti la kupita. Na hata nchi za NATO zimetangaza korido maalum hivi sasa ambazo ni korido tano wanaotaka kutumia kwa ajili ya kusupply silaha na wanajeshi ili mwisho wa siku waende kuiangusha nchi ya Urusi. Lakini ukiangalia katika zile korido zote ambazo wamezitaja, korido nne zinapita katika nchi ya Ukraine, isipokuwa korido moja tu ndo haipiti katika nchi ya Ukraine. Korido ya kwanza ni korido inayoanzia Rotterdam pale Uholanzi, inaingia Ujerumani, kisha Poland na mwisho wa siku inaishia katika nchi ya Ukraine. Korido ya pili inatokea Italy. Ikitoka Italy inaingia maeneo ya Slovenia, Croatia, then baada ya hapo inaingia maeneo ya Hungary, kisha mwisho wa siku inaishia katika nchi ya Ukraine. Korido ya tatu inatokea sehemu za Ugiriki. Ugiriki inapanda Bulgaria, mwisho wa siku inaishia Ukraine. Korido ya nne inatokea Uturuki kupita katika Black Sea iingie Bulgaria, mwisho wa siku inaishia hapo hapo Ukraine. Korido ya tano ndo ambayo iko tofauti kidogo, yenyewe inaanzia Norway, inapita Sweden, kisha inaingia Finland. Na kutokea Finland kwa sababu inapakana na Urusi, kwa hiyo unaweza ukafanya mashambulizi ya moja kwa moja. Lakini hilo pia linaambatana na kushika kisiwa cha Gotland ambacho kinapatikana katika bahari ya Baltic, ili kuweza kuzuia sehemu ndogo ya Urusi inayopatikana katika sehemu ya Baltic inaitwa Kaliningrad, sehemu ambayo ukiizuia maana yake Urusi inashindwa kusupply silaha au kusupply vyakula au huduma ya namna yote katika kisiwa hicho, pamoja na kwamba nyuma yake kuna njia nyembamba ambayo inawezekana ukasupply logistic kutokea katika nchi ya Belarus. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa nchi ya Ukraine, umuhimu wake kiasi ambacho inapelekea kwamba kwa nini huyu Zelensky anaendelea kubaki madarakani, ni kwa sababu umuhimu wake ni kulingana na lile eneo jinsi lilipo. Lakini jambo lingine ni kwamba tunaona kwamba siasa hii inayoendelea katika nchi ya Ukraine imemshawishi Marekani kuongeza nguvu yake pia katika sehemu za Southeast Asia, upande wa kusini mashariki mwa bara la Asia, katika nchi kama za Singapore na mfano wake. Maanake kule inaonekana ame introduce base zaidi, ukiachilia base ambazo zipo katika nchi kama Japan, katika nchi kama South Korea na mfano hivyo. Lakini kubwa zaidi ameimarisha zaidi base yake inayopatikana katika kisiwa cha Diego Garcia ambacho kinapatikana katika bahari ya Hindi. Kisiwa hiki maanake kinaweza kutumika kutoa support katika baadhi ya base zingine kama base zinazopatikana maeneo ya Qatar na base zinazopatikana katika upande wa Afrika katika nchi kama ya Djibouti, kwenye kusafirisha mizigo ambayo inaweza ikapita katika mlango bahari wa Bab el Mandeb au kupitia kule katika mlango bahari wa Hormuz. Mlango bahari wa Bab el Mandeb ndio mlango bahari ambao unasafirisha 30% ya makontena yote yanayopita duniani, na mlango bahari wa Hormuz unaopatikana maeneo ya Iran na nchi kama za Saudia na Qatar, yenyewe kule unasafirisha mafuta kwa 20%. Kwa hiyo uwekezaji sasa hivi Marekani anaofanya katika kisiwa cha Diego Garcia yote ni kwa sababu ya matokeo yanayoendelea katika nchi ya Ukraine. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona kwa nini kwamba Marekani inaendelea kusisitiza kwamba Zelensky aendelee kubaki madarakani ni kwa sababu Marekani inahofia kwamba iwapo atakuja mtu mwenye msimamo wa tofauti na nchi za Magharibi, inawezekana ikapelekea baadhi ya maeneo hasa ya Baltic kuanguka. Maeneo yote yanayopatikana maeneo ya Baltic, sehemu ya Ulaya, inawezekana maeneo hayo yakaanguka. Na maeneo hayo hasa unazungumzia nchi kama za Bulgaria, nchi kama za Romania, Na vile vile nchi kama ya Albania na zile nchi ambazo zilikuwa katika Umoja wa Yugoslavia, nchi kama za Croatia, Montenegro, Slovenia, Serbia, Bosnia Herzegovina, Kosovo na Northern Macedonia. Wanahofia kwamba iwapo atakosekana mtu ambaye ni madhubuti wa kutekeleza maslahi ya nchi za magharibi, maana yake Urusi iwapo atafanikiwa kuichukua ile Ukraine, basi kuna uwezekano pia na ili eneo la hapa katikati lote likaangukia katika mikono ya Mrusi. Lakini jambo lingine ambalo tunaloliona katika kwa nini Zelensky anatakiwa abaki kuendelea kuwepo madarakani ni kwa sababu Zelensky kwa sasa hivi amesimama ndio kama simbo ya nchi ya Ukraine, kwamba nchi za magharibi zilipambana kuhakikisha kwamba mtu wa design yake anakaa pale madarakani. Kwa hivyo anapotoka mtu kama Vladimir Zelensky katika nafasi ya urais, maana yake ni kwamba inawezekana ikachukua muda kumpata mtu ambaye anaweza akabeba ule wajihi aliokuwa nao Vladimir Zelensky, na kwa sababu mazingira ya vita yanaendelea, maana yake hilo linawezekana likahatarisha maslahi ya nchi za magharibi kwa siku za mbele. Kwa hiyo tumeona kwamba kutokana na dharura ya hiki kinachoendelea katika nchi ya Ukraine, tukuletee walau uwe na update ya kile kinachoendelea wakati tunaendelea kuchakata baadhi ya taarifa zingine, kuweza kukuletea na kukupa update ambazo zitakufanya uweze kufahamu zaidi siasa ya ulimwengu. Naitwa Maulid Ali Mnukwa, nikutakia muda mwema na kukaribisha tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu.